Human Rights Watch imeongeza sauti yake katika wito wa kimataifa kutaka uchunguzi wa haraka utakaosimamiwa na Umoja wa Mataifa ufanyike katika tuhuma za uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya binadamu katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia. Kundi hilo la kutetea haki za binadamu limewatuhumu wanajeshi wa Ethiopia na Eritrea kushambulia kwa mizinga kiholela mji wa Aksum mwezi Novemba. Ikitaja ripoti ya wiki iliyopita Amnesty International, Human Rights Watch inasema wa Eritrea baadaye wamewaua karibu raia 200. Eritrea hapo awali imekanusha tuhuma hizo. Nayo kamisheni ya haki za binadamu ya Ethiopia inasema tuhuma hizo zinabidi kuchukuliwa kwa dhati. Hapo jana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa halikuweza kukubaliana juu ya taarifa pamoja kutokana na ugomvi wa Tigray. Maafisa wa shirika la afya duniani WHO wanasema mlipuko wa ugonjwa wa Ebola unaosambaa kutoka Guinea hadi nchi jirani umefikia kiwango cha hatari na kwamba baadhi ya nchi hizo haziko tayari kukabiliana na mlipuko huo au kuwa na mpango thabiti wa kuwachanja watu. Mwakilishi wa WHO nchini Guinea, George Alfred Ki-Zerbo, ameuambia mkutano kupitia mtandao hii leo kwamba watu 18 wamepimwa na kupatikana na ugonjwa huo na 4 kati yao wamefariki. Hadi hivi sasa watu 1600 wamepewa chanjo dhidi ya Ebola kufuatia mlipuko mpya huko Guinea, ukiwa ni wa kwanza tangu kutokea kati ya 2013 hadi 2016. Mlipuko huo ulikuwa mbaya kabisa duniani wa ugonjwa huo wa Ebola uliosambaa katika mataifa kadhaa ya Afrika Magharibi na kuwaua maelfu ya watu. Maafisa wa WHO wanasema uchunguzi unaonyesha kwamba nchi nyingi za Afrika Magharibi haziko tayari kukabiliana na mlipuko mwingine. Kiongozi wa upinzani wa Ghana aliyekuwa rais wa nchi hiyo John Mahama amesema hakubaliani na utaratibu na uamuzi wa mahakama kuu kutokana na mashtaka yake aliyofikisha dhidi ya matokeo ya uchaguzi wa rais mwaka jana. Hata hivyo, amesema hana budi kisheria kuheshimu matokeo ya mahakama. Mahakama Kuu ya Ghana hapo jana ilitupilia mbali madai ya kasoro kuwepo katika uchaguzi huo na kukubaliana na ushindi wa Nana Akufo-Addo. Akizungumza na wafuasi wake jana jioni, Mahama ameeleza masikitiko yake kwamba mkuu wa tume ya uchaguzi Jean Mensa hakutoa ushahidi kuhusiana na tuhuma na kasoro zilizokuwepo. Na wakulima wa India wanalalamika kwa zaidi ya miezi mitatu hivi sasa dhidi ya kufungua masoko ya bidhaa za kilimo kwa makampuni ya binafsi. Wanapanga kufunga njia moja kuu inayozunguka New Delhi hapo kesho Jumamosi, ikiwa ni kuadhimisha siku 100 tangu kuanza kwa kampeni yao. Maelfu na maelfu ya wakulima wamekuwa wakiandamana na kuweka kambi nje ya jiji la New Delhi tangu mwezi Disemba, wakimtaka Waziri Mkuu Narendra Modi kufutilia mbali sheria tatu za mageuzi ya mfumo wa kilimo nchini humo, ambayo wakulima wanasema yatawafanya kuwa maskini zaidi na kunufaisha makampuni tajiri. Wakuu wa vyama vya wafanyakazi wa kilimo wanasema wakulima kutoka majimbo ya kaskazini ya Punjab, Haryana na Uttar Pradesh wanapanga kuzuia usafiri kwa saa 5 hapo kesho kwenye barabara kuu ya Western Expressway inayozunguka mji wa New Delhi,